Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na BABALEVO, vile tupo na msanii Harmonize. BABALEVO ameshakuwa ni mtu ambaye anakuwa anamwattack sana Harmonize, na watu wanakuwa wanajiuliza BABALEVO mbona unamwandama sana huyu mwamba, alikosea nini? Alikosea wapi? Kuna sehemu gani labda ashakutukana? Unajua zile wanakuwa wanauliza maswali kama hayo, lakini sometimes tu ni mbinu ya mchezo, ni mbinu ya kumharibu mwenzako kisaikolojia, vitu kama vile. Sometimes unaweza kuwa anafanya hivyo, BABALEVO anapata jina zaidi, anakuwa anapata mashabiki wengi ambao ni kutoka WCB ambao wanamchukia Harmonize. Vile vile maana yake naweza kusema kwamba sometimes Harmonize anaweza kuwa anatumika kama booster kwa BABALEVO. Yote inawezekana. Na kwa sababu ukiangalia chanzo cha BABALEVO kuwa anamuongelea Harmonize kwa vibaya vibaya, unakosa sababu ni nini ambayo inampelekea mpaka anakuwa anamuongelea ongelea vibaya hivyo. Sasa kuna video hapa BABALEVO kaweza kuiposti. Hii video inaonyesha kuna raia ambao wanatokea Kongo wakiwa wanamuita Harmonize ni tapeli, ni kama mwizi, yani si kawaibia nini sijui. Lakini ni wana ambao wanashikilia video ya wameposti, wanaongea, lakini kwenye simu wanaonyeshana ni video ya Harmonize ambayo aliposti juzi kati kwenye Instagram yake, kwenye Insta story, na wanasema kwamba Konde Boy akiwa Arizona, washikaji wanasema kwamba huyu bana ni kama Bakongo bana, eti bana ni bamwizi. Anasema kwamba bana Konde Boy ni mwizi. Sasa BABALEVO akaja kupost hiyo video, mtu kwanza angalia video alafu tuje tuone kaandika nini na watu wanasema nini.
Tunafika huko tulisema.
Jamani, hiki kimutu hiki. Huyu hapa ni bamwizi wao kwa Marekani hapa. Huyu kama huwa machafu anavimba, machafu na kwanza bwaki. Hiki kikifika hapa ndajiambia tukonde wewe.
Hapo tutoka kuangalia video, BABALEVO akaja kusema kwamba Wakongo bana, akacheka sana akasema kwamba eti bana ni bamwizi, eti bana ni bamwizi. Kwa hiyo jamaa mpaka Wakongo amemjua kashakuwa mwizi. Siangarudi tu Tanzania jamani, kwamba Bakongo amemjua jamaa kawa mwizi, siangarudi tu nyumbani jamani. Huyo alikuwa ni BABALEVO, kisha kuwa mwizi huyu jamaa, arudi tu nyumbani jamani, anaibisha nchi. Baada ya kusema hivyo BABALEVO, naona hapa maoni ya watu ni mengi sana. Kuna watu wanaosupport, wanaopinga, wanaosupport, wanapinga. Huyu anasema kwamba guri, anasema kwamba mida ya wanga watu wamelala, wewe unawaza kumponda mtu, roho mbaya hiyo, ache hizo, sio poa wala haipendezi. Wanasema kwamba BABALEVO, mi leo acha nikupe vyako mshenzi wewe, mpuzi, chawa, so chawa kunguni, so kunguni samani, lakini kila umbwa huwa anakula mifupa, ila wewe umezidi sana, fala mkubwa wewe. Hawa ni Konde Gang, wana makasiriko, wana hasira zao kwa sababu wanatukaniwa msanii. Unajua ukiwa ni shabiki, ukiwa shabiki wa mtu fulani alafu ukasikia yule mtu anakosolewa, anaongelewa vibaya, alafu unamwona ni bora kuliko mtu mwingine, unajisikia vibaya sana. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa ni mpenzi wa mpira sana. Mimi ni mpenzi wa mpira mpaka sasa hivi. Nilikuwa namshabikia sana Lionel Messi. Nikiona mtu yote anamuongelea Messi vibaya, alafu anamuongelea labda Messi hawezi kucompare labda na Ronaldo, by the way wote ni wachezaji wakubwa, lakini kila mtu anakuwa na mtu wake kwamba huyu hapa mimi nampenda kwa sababu ya skill zake, skill zake ni bora zaidi ya huyu huyu, vitu kama vile. Nikikuta mtu anamuongelea Lionel Messi vibaya, nilikuwa najisikia vibaya sana. Sasa ndo hawa akimwona BABALEVO anamuongelea Harmonize vibaya, anajisikia kitu fulani, yani akimkuta hata mwingine labda Diamond anaongelewa vibaya, anajisikia vibaya sana, ni anatamani kupasuka, unajua zile. Sasa anasema kwamba so umeridhika ndani ya moyo wako kumtukana BABALEVO, sio? Huyo anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba acheni roho mbaya jamani, kwani Konde Boy amewakosesha amani, kwani kashawafanyia nini jamani nyie? Kila siku ni yeye tu, hamna mtu mwingine wa kumwongelea jamani. Hebu acheni hizo bana, haipendezi wala sio poa kabisa. Of course sio poa wala haipendezi. Acheni hizo bana, kumuongelea mtoto wa watu kila siku nyie, yeye yeye yeye. Mtamuua bure kwa pressure. Sema kweli kabisa siwezi nikapoteza hela yangu kumwangalia huyo mwizi. Wanasema kwamba Wakongo wenzetu hao jamani, wanasema kwamba kwani hulali kisa Marekani jamani. Wanasema kwamba Wabongo tumeshindikana, kama kuna tukio linasubiriwa mpaka saa hizi Insta nitauawa. Wanasema kwamba eti machafu yanavimba yanakuwa kama bwaki. Wanasema kwamba kwa nini Harmonize ya kujaga Chicago angefia huku huku. Kwani kuna nini Chicago kuna nini? Wanasema kwamba kwani mwanaume okay, anasema kwamba shoga wewe umesababisha Tanasha kwa chika. Tena BABALEVO ndo amesababisha Tanasha kwa chika.
Jamani, mbona watu mna mambo? Anasema kwamba yani kutengeneza hiyo anajifanya sio Mtanzania, mwisho karibu pu. Anasema kwamba Baba Levo unaofanya usiku wa leo kuwa na furaha, huenda hata nikaota na ndoto nzuri bana. Okay. Anasema kwamba sema Harmonize anatakiwa akaze sana, make machao wa Mondi wamezamilia kumpoteza kabisa. Wanaongea vitu ambavyo sometimes vinakera, vinamtoa kwenye reli. Kuwa makini sana mwamba, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Naamini kabisa utashinda mitihani yote. Anasema kama ni ujinga sana kuchamba mtu asiyekujibu. Baba Levo utalamba trako la dai mpaka lini? Konde amejisimamia mwenyewe kama mwanaume. Mwenyezi Mungu tu ndio atamshusha. Amka, jisimamie kaka, kuwa mwanaume, acha wivu. Anasema kwamba mpuzi wewe, mnakodi watu ili wamchafue jeshi, lakini wapi? Konde kama Konde yuko moto. Wanasema kwamba mtakuja kumuua kwa presha jamani, makonde wa watu. Kila kona mnamsakama nyie tu. Harmonize angelikuwa ana sura ya kimama kama Hemedi PhD, mngemlipa support ya kumsifia, ila kwa vile ana sura bundi. Anasema piga chini kitambi nyama uzembe, tunaisongesha mbele. Anasema kwamba madala tu ila najua Baba Levo unamkubali sana Harmonize, ndio maana kila siku unamfuatilia. Of course Baba Levo anajua kila kitu anachokifanya Harmonize kesho na ratiba gani, yani anajua kila kitu. Kwa hiyo watu tukaamini kwamba huenda anampenda sana na anamfuatilia, huenda anamjua kiundani zaidi kuliko hata mashabiki zake ambao wanasikiliza nyimbo zake kila siku. Huenda pia ni swala la biashara, wamekubaliana tufanye hiki tuweze kupushiana kwa namna hii, kwa sababu kuna kumpromote mtu kwa kumsifia au kumpondea, unajua yote inawezekana. Unasema kwamba Baba Levo, Konde Boy ameiba nini Harmonize, twende kumshtaki kwenye government ya hapa Marekani. Unasema kwamba Tembo ndio msanii namba 2 TZ akitoka Alikiba, huyo msanii wenu Diamond hata tujui yupo nafasi ya ngapi. Unasema kwamba Bamwizi, unasema kwamba ukiona unamchukia mtu ujue amekuzidi kila kitu, kwa hiyo pambana sana brother. Unasema kwamba chawa chawa mwanga wewe. Unasema kwamba hii ndio kwa wale wazee wa kubeti. Okay, hao wakimbizi wa Marekani wapo kama wagogo mbongo, wao ndio wahamiaji maskini na mambumbumbu wa Marekani, wazee wa financial assistance. Wanasema kwamba jipatie okay, matangazo ya biashara. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Baba Levo unamaanisha Harmonize kaiba? Sema unaweka bifu na mtu ambaye kwanza amekuzidi pesa, amekuzidi elimu, amekuzidi umaarufu, amekuzidi kipaji, amekuzidi nyota ya kupendwa na watu, amekuzidi utajiri, amekuzidi uhandsome, amekuzidi konde, yani kila kitu wewe umezidiwa, umebaki tu wewe na pua yako. Utamfikia lini Konde Boy? Bwana, hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa Harmonize baada ya kuwa ameposti kwa Baba Levo, baada ya kuwa ameposti Harmonize kwamba na Wakongo akiwa anaongea kwamba huyu jamaa ni mwizi huko hivi sasa hivi Marekani. Sijui una maoni gani? Weka comment kwa mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.